Kwa kweli kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na kwamba mechi yetu ya kwanza dhidi ya ndugu zetu wa Tanzania Bara au Kilimanjaro Stars kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya hao, lakini kwa kutokana na mashindano ambavyo mechi ya jana tulivyoanza, mechi ni zenye ushindani, hasa hizi mechi ambazo zenye kimataifa. Kwa hiyo tunategemea kutokana na spirit ya wachezaji ambao tumepata matokeo jana imetongeza nguvu. Tuna imani kwamba mechi dhidi ya Burkina Faso itakuwa mechi nzuri na tunaweza kupata matokeo. Kwa kweli mwitiko ni mzuri, hususan mimi binafsi naishi hapa Pemba. Mwitiko jana ulikuwa ni mzuri, wapenzi na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu kisiwani Pemba walijitokeza kwa wingi, na tunaomba aendelee kujitokeza kwa wingi kuisupport timu hii ya taifa ya Zanzibar, kwa maana kwamba hii ni timu ya taifa katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup, na tunashukuru serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kufanikisha mashindano haya katika ngazi ya kimataifa, kwani hii sisi wenyewe kama wachezaji, kama timu, tunahisi kwamba ni wigo mpana kutufungulia milango ya kuweza kuona mataifa mengine, kuweza kuona vipaji ambavyo vipo hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba mwitiko utazidi kuwa mzuri zaidi kwa mechi inayofuata dhidi ya Burkina Faso na dhidi ya Kenya.
Nashukuru Mungu kujalia ushindi wa mechi yetu ya jana. Imekuwa starting nzuri ya kwa mwendelezo wa mechi zinazokuja. Kwa upande wa mechi ya Burkina Faso, naweza nikasema kwa upande wa wachezaji na benchi kwa ujumla tumejipanga vizuri. Tunasikiliza maelekezo ya walimu, mipango na miundombinu kwa ajili ya mechi inayokuja. Kila mechi na mipango yake na kila mechi na mikakati yake. Naamini kwa ushindi wetu wa mechi ya nyuma inanipa nguvu kubwa kama wachezaji, inatupa nguvu kubwa kwa ajili ya mwendelezo na ushindi wa mechi inayokuja. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tunaamini mechi ya pili pia tutapata pointi 3 kama tulivyopata mechi iliyopita.